Kwingineko katika kaunti ya Machakos ni kwamba wenyeji wa eneo la Katangi katika kaunti ya Machakos wanaishi kwa hofu kutokana na kuzuka upya kwa visa vya wizi vya punda, na sasa wanatoa wito kwa asasi za usalama kuwajibika usalama na ama kuwajibikia usalama wa wanyama huyo zaidi. Wakizungumza katika kikao cha dharura cha usalama wa punda baada ya visa vya wizi na uchinjaji wa mnyama huyo msituni kuongezeka, wameelezea hofu ya kuwepo kwa mnyama ama kwa nyama ya punda sokoni. Katika muda wa mwezi mmoja ambao umepita, zaidi ya punda 30 wameripotiwa kutoweka na wengine kuchinjwa msituni. Kulingana na maafisa wa mashirika ya kutetea haki za punda nchini ni kwamba kufikia mwezi Mei mwaka huu idadi ya punda imepungua na kuwa chini ya milioni 1 kutokana na uchinjaji msituni Kisere.
Na hiyo ilikuwa imeanza kitambo, lakini ikanyamazia. Sasa tuseme juzi juzi ndio wameanza tena kuchinja mbuzi, punda kwenye misitu, hawachinjii kwenye slaughter, wanachinjia kwenye misitu. Na hiyo ni kitu ambao wananchi wa Katangi wamelaani sana kwa vitisho, kwa sababu hiyo inaumiza mwananchi wa kawaida.
Hizi nyama zinabebwa kutoka hapa huku kwa vicheka na ngali, na hizo mangali kuna mahali wanapeleka hizo nyama kwa soko. Kungekuwa na officers wa pet mahali hizo nyama zinapelekwa, wachunguze kama hizo nyama ni za ng'ombe ama ni za mbuzi ama ni za ng'ombe, na hiyo biashara ingeisha.
Main problem that we are experiencing now is the donkey bush slaughter, which has two really big impacts as far as donkeys are concerned. The first one is their welfare and population is actually dwindling down. 2025, the donkey population is actually below 1 million. Now we have a concern about the donkey bush slaughter. The risk that it brings to the population is that these donkeys are slaughtered in the bush and meat is uninspected. There's a risk of zoonotic diseases.
So kwa pamoja tumekubaliana kwamba hatutaki visa vya uchinjaji wa punda na pia ununuzi wa punda masaa ambayo haitakikani. So usafirishaji wa punda tumekubaliana mtu akuwe na barua ya chief anaposafirisha mifugo na isisafirishwe baada ya saa 12 jioni.